Yes, uhali gani mtazamaji wa NYTV, asante kwa kuendelea kufuatilia chaneli ya NYTV. Mimi ni Mercy Malio, ninaripoti kutoka Kitunda katika kanisa la TAG Mwanagati. Kanisa hili linachungwa na mchungaji Zablon ambaye pia ni mwangalizi wa section ya Kitunda. Mahali hapa leo na ibada ya kusifu na kuabudu mtazamaji. Mahali hapa tutakuwa na waimbaji mbalimbali, waimbaji binafsi, lakini pia vikundi vya uimbaji kutoka maeneo mbalimbali. Lakini pia tutakuwa na mwimbaji wa nyimbo za Injili, mtumishi wa Mungu Boaz Duncan. Lakini pia tutakuwa na mkurugenzi mkuu wa idara hii ya uimbaji, Mchungaji Timothy Mwita, ambaye ndiye mkurugenzi wa idara hii ya DMS, idara ya kusifu na kuabudu. Tutakuwepo nao leo hapa pamoja na waimbaji mbalimbali ambao watahakikisha wanakwenda kuperform mahali hapa, na nikusihi popote ambapo unatufuatilia kupitia chaneli yetu ya NYTV, usikose kufuatilia tukio hili la baraka sana ambalo litakuwa linafanyika mahali hapa. Waimbaji mbalimbali ambao watakuwa wanamwimbia Mungu, watakuwa wanamtukuza Mungu mahali hapa, na sisi tumehakikisha popote ambapo unafuatilia chombo hiki cha NYTV utabarikiwa sana na nyimbo mbalimbali zitakazokuwa zinaimbwa mahali hapa. Mungu wa mbinguni akubariki, endelea kufuatilia NYTV. Yes, uhali gani mtazamaji, asante kwa kuendelea kufuatilia chaneli yako pendwa ya NYTV. Mimi ni Mercy Malio, ninaripoti kutoka Kitunda Mwanagati, na hapa nipo katika kanisa la TAG Mwanagati Christian Center. Kanisa hili linachungwa na mchungaji Zablon ambaye pia ni mwangalizi pia wa Kitunda, section ya Kitunda. Niko naye hapa leo, watakuwa na ibada ya kusifu na kuabudu ambayo itafanyika hapa. Kutakuwa na waimbaji mbalimbali akiwepo mtumishi wa Mungu Duncan Boaz. Yes, tutasikia kutoka kwake akizungumzia tukio hili ambalo litafanyika hapa, lakini pia tutapata kujua waimbaji wengine ambao pia watakuwepo katika kongamano hili au tamasha hili la kusifu na kuabudu. Lakini pia atatuambia haswa kusudi la kuandaa tukio hili au tamasha hili la kusifu na kuabudu. Baba, shikamoo.
Marahaba.
Bwana asifiwe.
Amina.
Karibu.
Asante sana.
Mtazamaji ambaye anakutazama sasa hivi kupitia chaneli ya NYTV atatamani kusikia kutoka kwako haswa ukizungumzia tukio hili ambalo linafanyika hapa leo.
Tukio hili linalofanyika hapa tunamshukuru Mungu kwa kutuwezesha, na hasa katika siku hii ya leo tutakuwa na mtumishi wa Mungu Boaz Duncan. Tunajua ni mwimbaji maarufu, na sisi Praise and Worship Team ya hapa kanisani Mwanagati Christian Center imeandaa hili tamasha ambalo tunaliita ni Jehovah Hosem Season 3, ambayo mwaka huu tumejaliwa na kuwa na mtumishi huyu wa Mungu, na baadaye tutakuwa na mgeni wa heshima katika uimbaji huu wa kusifu na kuabudu ambaye ni mkurugenzi wetu katika kanisa letu zuri la Tanzania Assemblies of God, mkurugenzi wa DMS ambaye tutakuwa naye mahali hapa, Mchungaji Mwita. Kwa hiyo tumealika kwaya mbalimbali, mojawapo ikiwepo ni ya TAG Kipunguni B kwa Mchungaji Isaac Kimaro na Praise and Worship Team ya TAG Machimbo kwa Askofu mstaafu Elia Ramazani Lugwami. Hizo ni Praise and Worship Team zitakazoongoza kwenye kongamano hili, na baadaye watakuwepo waimbaji binafsi mbalimbali na kwaya mbalimbali ambazo nazo zitaimba, na hasa mass choir ya kanisa letu la hapa MCC. Kwa hiyo tunawakaribisha ili mfuatilie na muweze kuona yote atakayotendeka. Kusudi ni kwa ajili ya kumuinua Bwana katika sifa, maana yeye Mungu anapendezwa na sifa. Kwa hiyo kanisa letu Na hasa Praise and Worship Team ya mahali hapa chini ya viongozi wa timu hii ya kusifu na kuabudu hapa kwetu. Kwa kweli wana moyo mkubwa, ndio maana hii leo ni tukio la tatu na sisi tunaita kuwa ni season 3 ambayo inafanyika hapa kanisani kwetu. Kwa hiyo mpendwa msikilizaji, hebu basi fuatilia, tarajia Mungu atakuhudumia katika ibada hii ya kusifu na kuabudu. Uwe na moyo mkuu kuwa Mungu anaenda kukutana na wewe na utabarikiwa katika hili tamasha la kusifu na kuabudu. Karibuni sana na Mungu awabariki.
Amen. Natamani kujua hiyo Jehova Osem umesema ni nini na umeita season 3 kwa maana kuna season 1 na season 2.
Jehova Hosem maana yake Mungu muumbaji. Mungu anaumba na Mungu anafanya jambo jipya. Sisi kama kanisa au kama hii Praise and Worship Team ya kanisani mahali hapa, Mungu anaendelea kuwatengeneza na hasa kwa kujitoa kwao. Mungu kama muumbaji, yeye anaendelea kulitengeneza hili kundi hatimaye liweze kutanuka na kuwa la kitaifa na hatimaye liwe la kimataifa, maana God is able, God is a maker. Amina.
Wewe kuifanya tena ya season 1 na season 2.
Ndio maana tunapanda viwango. Tulifanya season 1, tumefanya season 2 na leo tunafanya season 3 ambayo umeona tumekuwa na mtumishi wa Mungu, mwimbaji maarufu katika nchi yetu ya Tanzania, mtumishi wa Mungu Duncan Boaz. Na hiyo sasa ndio inaonyesha Mungu ni muumbaji. Amina.
Kwa hiyo ulivyofanya season 1, 2 na 3, hii ya 3 unaona kuna mabadiliko gani?
Ya, kuna mabadiliko, maana kadiri kundi letu la kusifu na kuabudu mahali hapa linaendelea kupanda viwango na viwango na viwango.
Sasa
Amen, amen.
naomba tukufahamu, ukiwa unatazama pale kwenye kamera yetu utatuambia wewe ni nani na katika hili linalofanyika leo wewe ni nani kama mwandalizi.
Asante, Bwana Yesu apewe sifa. Kwa majina naitwa Mwakamela Odilo. Mimi ni katibu wa Praise mahali hapa. Yes.
Karibu uzungumzie haswa kuhusiana na hili linalofanyika hapa leo.
Asante, asante. Leo tunao ibada ya kusifu na kuabudu mahali hapa inayokwenda kwa jina la Jehova Hussein, na hii ni season 3. Tulianza season 1 ilikuwa mwaka juzi, mwaka jana tulihitimisha season 2, lakini leo hii ni season 3. Mungu ametupa neema ya kuweza kuifanya. Yes, Mungu ametupa neema ya kuandaa ibada hii nyingine ya kusifu na kuabudu leo. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya hilo, na lengo la ibada hii ya kusifu na kuabudu ni kuwafikia watu wengi kwa njia ya sifa na uimbaji. Na maono yetu pia katika ibada hii ya Jehova Hussein ni kwamba iwafikie watu wengi kutokea Mwanagati, watu wafikiwe kwa wingi, lakini kwa njia ya sifa na uimbaji. Leo hii tupo kanisani, lakini malengo yetu tunataka siku moja lije kuwa ni jukwaa kubwa ambalo tutatoka hata nje ya kanisa na kufanya ibada kubwa kama wanavyofanya wengine nje ya kanisa, kwa maana labda uwanjani, labda uwanja wa Taifa, ya mahali kama hapo.
Kwa nini mliamua haswa kuita kwa jina hilo?
Tuliita kwa Jehova Hussein. Jehova Hussein maana yake ni Mungu ni muumbaji. Na kama Mungu ni muumbaji, tunaamini kila kitu katika dunia hii ni Mungu amefanya. Ndio maana tuliamua kuita kwamba Mungu ni muumbaji. Kwa hiyo tunakwenda kuiambia dunia yote ijue kwamba Mungu ni muumbaji. Na sote tunajua kabisa kwamba Mungu anaketi katika sifa. Ndio maana ibada hii tuliamua kuita Jehova Hussein, na Hatujabadilisha kwa kuwa mtazamo wetu toka mwanzo, mtazamo wetu ulikuwa ni huo. Kwa hiyo itakuwa inaenda tu kwa season kwamba hii ni season 1, hii season 2 na sasa ni season 3.
Zungumzia hiyo mlipoanza season 1, season 2, matokeo yalikuwaje na sasa hivi mnapoingia season 3 unaona kuna mabadiliko au kuna matokeo gani ambayo mlikuwa mnayategemea kutoka season 2 kuingia season 3?
Kwa kweli tunamshukuru Mungu. Tunamshukuru Mungu tulikotoka na mpaka tulipofika. Kwa kweli neema Mungu imekuwa kubwa sana. Season 1 tulifanikiwa kufanya ibada hii. Ilikuwa na mwitikio mkubwa sana wa watu. Na watu wengi walimuona Mungu kwa njia ya kipekee sana. Lakini kama unavyojua jambo lolote unapoanza huwa linakuwa na changamoto nyingi. Na katika hizo changamoto ni kweli tulikuwa na changamoto namna ya uandaaji, namna ya kualika watu, namna ya kuwatu watu wawe karibu, kuwahudumia watu. Walifika wengi, lakini pia kuna baadhi ya maeneo tulifeli namna ya kuwahudumia. Lakini kadri tulivyoenda tulivyofanya season 2 tukawa tayari tuna uzoefu wa ile season 1. Kwa hiyo hata watu tulioalika tuliweza kuwahudumia, kwa sababu hata tulijaribu labda kupunguza vikundi. Yaani hata ratiba za season 1 zilikuwa ni ngumu. Tulialika watu wengi wakaja kwa wingi, lakini tulishindwa kuwahudumia. Lakini ilipokuja season 2 tukajiuliza, okay, tulikosea wapi? Tulikosea katika eneo hili, labda kualika watu wengi. Tunahitaji watu wengi ndio kwenye kuhudumu. Lakini tulialika watu wengi hata ambao sisemi kwa nia mbaya kwamba hawakuhitajika, lakini kama unavyojua kwenye huduma kuna wale ambao wameitwa kwenye huduma na wale ambao wapo ndani ya huduma lakini si kwamba wameitwa kwenye huduma. Kwa hiyo wakati mwingine baada ya, tunasema wenyewe wamekuja kuperform, baada ya kuperform mtu anaondoka. Baada ya kuperform, kwa hiyo unakuta baada mlikadiria masaa matatu, lakini baada ya masaa mawili watu walikuwa wengi mwanzoni, lakini watu wameondoka. Ni vipi wameondoka? Ni kwamba akishahudumu yeye anaondoka. Kwa hiyo tulinote hilo kwamba tulialika watu wengi, lakini katika hao watu wengine tulialika ambao hawajaitwa kwenye huduma. Lakini tunamshukuru Mungu season 2 haikuwa hivyo. Haikufanyika kama hivyo kwamba mtu akishahudumu anaondoka. Tulibahatika, Mungu atupa neema kuita watu ambao wako tayari kutumika kwa ajili, wamekuja kumfanyia Mungu ibada. Kwa hiyo haijalishi yeye ameimba ndio aondoke. Akishaimba yeye anasubiri na wengine waimbe, kwa sababu ndio lengo alilolijia. Hajaja kutuonesha show au kuperform, kwa maana amekuja kumfanyia Mungu ibada. Kwa hiyo mtu aliyekuja kumfanyia Mungu ibada atakuwepo mwanzo wa ibada mpaka mwisho wa ibada. Amen.